Tariq Awadhi mwenye umri wa miaka 31 leo Jumapili Mei 8, 2022 ameondoka nchini kuelekea India kwa ajili ya matibabu ya macho. Tariq ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC baada ya kumwagiwa tindikali, anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa macho katika hospitali ya Apollo iliyopo nchini India. Tariq anahitaji shilingi milioni 35 ili aweze kufanyiwa upasuaji wa macho katika hospitali ya Apollo. Akizungumza na Mwananchi Digital leo kabla ya kuondoka uwanja wa ndege wa kimataifa KIA, Tariq amewashukuru Watanzania waliomchangia kiasi cha shilingi milioni 14.
Okay, actually, nashukuru wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwa upendo na ushirikiano wanaoonyesha,
Mm. Mm.
wanaochanga.
Mm.
Mwenyezi Mungu awazidishie, na naomba pia waendelee kuchanga, maanake bado
Mm.
bajeti target ambayo tunahitaji haijafikiwa.
Mm.
Kwa tunaomba waendelee kuchanga ili ikamilike na matibabu yaweze kufanyika kukamilika,
Mm. Mm.
kwa sababu matibabu yanachukua gharama nyingi na hela ambazo tumekusanya kwa wananchi sasa hivi kama milioni 3 hivi na laki 5 kwa watu ambao wanatumia simu na nini.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo waendelee kuchanga ili
Mm.
support inaweza kukamilisha matibabu yangu. Madaktari wananiambia itaenda kufanikiwa,
Amina. Mm.
yani vifaa tu, lakini kila kitu kitaenda kwa sawa kwa awamu yao.
Mm. Okay.